To my channel. And also press this bell icon.
Shabiki yote au mwanachama anazungumza hivyo hajielewi, kwa sababu yes, Mgunda hawezi kuipeleka popote Simba, kwa sababu anapokuwa Mgunda manake hata benchi la ufundi lenyewe linapungua nguvu. Angalia Mgunda mara ya kwanza wakati anapewa timu, timu ilikuwa haina fitness coach, haina kocha wa magolikipa. Umeelewa? Mgunda anapewa tena timu sasa hivi mara ya pili, benchi la ufundi lote limeondoka na Benchika. Umeona? Anafanya kazi katika wakati mgumu. Mgunda huyu huyu ndio viongozi hao wao ndio alimuona hafai, hatoshi, wakamtoa wakamleta Robertinho. Sasa Mgunda kaenda kozi gani ya maana kiasi kwamba sasa hivi ni kocha Simba? Hao ni mashabiki ambao wanaenda na upepo. Yaani upepo ukiwapeleka huku wanaenda huku, wakirudi huku wanarudi huku. Mgunda kwa mfano, Mgunda apoteze hizi mechi hizo nini, utasikia kelele za mashabiki wa Simba watazungumzaje? Yes, watarudi kwa Mgunda, watarudi kwa Mangungu na try again. Yaani ndivyo walivyo, yaani hawana msimamo. Yaani msimamo hawana.
Hamjui mchawi wenu ni nani?
Mchawi ni wao wenyewe. Yaani mchawi wa Simba ni wanachama na mashabiki wa Simba. Yaani hatujui vipi? Wao labda hawajui. Sisi ndio tunajiroga wenyewe. Yaani wewe shabiki wa Simba unasema eti Mgunda anatosha kuipeleka Simba yani mbali. Sio kweli. Kwanza anaweza akawa kweli ana vyeti vizuri. Anaweza kweli akawa anaweza kufundisha timu. Lakini anapokuwa Mgunda maana zile facilities ananyimwa. Yule si ni mzawa.
Sasa tumpe sasa, kama vile ambavyo wanasema kila ambacho alikuwa analipwa Benchika walau hata 75% 80% tumpe, tumtimizie majukumu yake yote, tuweze kuangalia sasa nini ambacho atadeliver ndani ya timu.
Iko hakiwezekani kwa sababu pale Simba kuna wapiga dili. Wapiga dili hawezi kufurahishwa na Mgunda kuwepo. Sababu Mgunda anapokuwepo pale maana yake hawa wapiga dili wanakosa fedha za kupata. Unajua anapokuja kocha mpya kwa mfano kama mzungu, wale wapiga dili kuna 10% wanazozipiga. Sasa kwa Mgunda utatengeneza nini? Kwa sababu kama mshahara ataenda kuchukua mwenyewe, kubageni atabageni na bosi mwenyewe. Kwa hiyo hawa viongozi hawezi kuridhika. Yaani Mgunda hawezi kuwa kocha wa Simba.
Kuletwa kwa kocha mpya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ni dili ambalo kuna watu wanapata pesa.
Of course yes, kwa sababu angalia hata makocha ambao tumewaondoa katika kipindi ambacho kocha amechukua ubingwa, tumecheza robo finali, yani hajafanya vibaya lakini anaondosha. Haondoshi kwa sababu ni kocha mbaya, ni kwa sababu aondoke ili aje mwingine ili watu wapige hela. Kwa sasa hivi Mgunda alipokaa hapa ni kama caretaker kwa sababu hakuna namna, lakini najua mchakato unaendelea, kocha mwingine atakuja ili wale wanaopiga dili waendelee kupiga dili. Ndio kinachofanyika.
Nabii Meja, tuhame huko kwenye swala la utawala tuje kwenye swala la ligi kuu inaelekea msimu kumalizika. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba mnafungana alama na kikosi cha Azam FC. Tofauti ni alama. Anahitajika mtu mmoja ambaye ataenda kuungana na kikosi cha Yanga Afrika kwenda kucheza hatua ya klabu bingwa barani Afrika. Michezo miwili ndio ambayo imesalia kwenu nyinyi na kikosi cha Azam FC. Unaiona nafasi hii ya Simba kuweza kuhakikisha kwamba wanafunga aidha magoli mengi au Azam ataweza kupoteza mchezo ili nyinyi mwende kuchukua nafasi ya pili?
Kiukweli kwenye makaratasi ukitufananisha sisi na Azam, na Azam wametuzidi sana. Lakini kwenye soka lolote inaweza likatokea. Inawezekana tukapata nafasi, lakini wakati huo tunaombea Azam hiki tunachokiendea sicho, kwa sababu sisi tulipoanza kukosea mwanzo kwenye swala la uchaguzi, uchaguzi wetu uligubikwa na sintofahamu nyingi. Sio swala la bahasha tu, lakini yule mgombea aliyegombea na Mangungu Bwana Kalua, sidhani kama alifurahishwa na namna uchaguzi ulivyoenda, na baadhi ya wanachama tukufurahishwa na namna ambavyo uchaguzi uliendelea. Mgogoro ulianzia pale. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda, na ndio maana kuna mechi moja tulicheza sio nadhani na Aseki au nani wa nili. Viongozi walikutana kujadiliana kumaliza tofauti. Maana ukiona watu wanamaliza tofauti maana kuna mgogoro. Kwa uongozi ukatuthibitishia kwamba una tofauti. Baadaye tena ikaja ikaundwa kamati ya watu kama 20 hivi kwa ajili ya kutengeneza jambo. Maana hapo sasa tukajua kwamba ndani ya timu yetu kuna shida. Alafu kingine ambacho nilichokiona mimi mwanzo ni swala la usajili. Usajili niona unafanyika usajili wa kimihemko. Si kuziba zile nafasi, kwa sababu si shida yetu ilikuwa nini? Golikipa alikuwa kidogo na lega lega, namba 6 na striker. Lakini wakaja wakawajaza mawinga winga tu wengi wengi. Kwa pale mimi nikaona hapa huu usajili kilichofanyika hapa ni kuziba tu magepu ya watu, si kusajili kwa utaalamu. Na ndio maana nikabashiri nikasema kwa namna tunavyoenda hivi hatuwezi tukafanikiwa. Sasa wenzangu ambao sasa hivi nadhani wanapata majina kwa kutumia zile njia za Nabii Meja anavyofanya, wanakuja sasa hivi wanakuja kuungana na kile kilichokizungumzwa, lakini wakati huo hawaisaidii Simba kwa sababu wamechelewa. Light kipindi kile ambacho sisi tunazungumza, Au kwa maana mimi nazungumza kuhusu masuala ya Simba, tungeungana kipindi kile bana, hiki kinachotokea sasa hivi kisingetokea. Maana kilikuwa ni mwanzo kabisa, ligi haijaanza, kwenye kipindi cha pre-season. Mimi nazungumza kuhusu hii Simba tunaenda nayo si Simba nzuri. Sasa hivi ligi inafikia tamati, sio kipindi cha uchaguzi, sio kipindi cha usajili. Watu wanatokeza sasa hivi wanaanza kusema oh, Simba Mangungu atoke, Try Again atoke, maana yake wamechelewa. Wanachotafuta ni kutafuta tu maarufu. Na kwa nini wanatafuta umaarufu? Ni kwa sababu wengi wao ukiwaangalia vizuri ni wale ambao walikuwa wanapata fedha kutoka kwa hawa wanaowafadhili, kwa maana ya viongozi. Sasa viongozi yes.
Viongozi wanaotoa pesa
Yani viongozi walikuwa wanawatumia hawa sasa hivi wanajiita wasemaji na wanajiita wanaharakati. Lakini baada ya sasa hivi kukosa pesa, maana yake wamepata hasira, kwa hiyo wanakwenda kama kuwataki viongozi moja kwa moja. Lakini si wanaharakati wa kweli. Kwa sababu mwanaharakati wa kweli huwa anapambana mwenyewe na huwa anajitoa bila kuogopa. Kwa sababu kipindi ambacho mimi naanza vilikuwa vitisho ni vingi mno. Vingi mno. Mimi kwenye DM yangu kulikuwa na message ambazo ukifungua unaweza kuogopa, lakini sikuogopa, nikasimama ninachokisimamia mpaka sasa hivi. Hao unaona wote wamekuja kwenye upande wangu, sasa hivi tunazungumza lugha moja.
wengi ambao huwa wanasema nyeupe ni nyeupe na nyeusi ni nyeusi, ambao wanapinga kusema nyeupe ni nyeusi, ndio ambao huwa wanaonekana wasaliti, wanaonekana mamluki. Kipi ambacho kimekuweka kwenye reli, lakini kipi ambacho kimekufanyia hiyo kitu ambacho unakifanya kwamba huogopi, lakini pia unaendelea kuzungumza ukweli mbali ya kwamba unatishiwa?
Sasa mimi mwanzo wakati naanza hata mwenyewe nilikuwa nasikia kama naona woga woga, kwa sababu nilikuwa sina support yoyote, lakini baada ya kufanya nikawa napigiwa simu mpaka na maaskari usalama, wa viongozi wakubwa wananiambia, mdogo wetu unachokifanya kiko sawa na sisi tuko pamoja na wewe. Wewe umekuja kunyoosha, si kunyoosha Simba au kunyoosha Yanga, umekuja kuutibu mpira. Kwa hiyo wakawa wananipa sababu, naambia usiogope, wewe fanya kazi. Yaani mtu yote akikutisha akifanyaje, wewe fanya kazi. Kwa hiyo zile backup zikawa zinanipa mimi matumaini na nikawa nasema ngoja nipambane kwa sababu mimi napambania mpira. Na mnanioji tu mara nyingi kwenye masuala ya Simba, lakini siku mkipata kunioji kuhusu masuala ya soka ndio mtajua mpira na ujuaje. Yaani mpira wa Tanzania naujua kwa sababu tunausoma, nimeusomea, tunaishi na watu, tunafanyaje. Sasa wenzangu wanaokuja baadaye wanakuja na kweli wanapata majina, wanapata nanili viela hela, wanapata nini, lakini kiukweli si wanaharakati wa kweli, kwa sababu wao baada ya kuchukizana na hao viongozi saizi wanakuja kama kuwashambulia. Maana sasa wanachokifanya wanaitisha si press, wanaitisha si waandishi wa habari kwa ajili tu ya kujibu yale mapigo, lakini si wanaharakati, kwa sababu wanaharakati huwa hata linapokuwa jambo wenyewe wanahisi kama zuri, wewe simama nalo. Simba sisi tulipata ubingwa ule wa kwanza ilikuwa ni Ngao. Niliojiwa mimi kwenye kituo fulani cha TV kwamba Meja, unaizungumziaje Simba? Nikasema Simba bado. Yule mwandishi mwenyewe wa habari akashangaa, sasa hivi Meja, mbona huoni uzuri wote? Nikamwambia kupata kombe si tatizo, lakini timu yetu sisi bado. Juzi tena nikamkumbusha akasema Meja, kweli uliona. Kwa hiyo hivi vitu sisi tunaviona. Mimi ni shabiki, lakini ninapokuwa nafanya mahojiano au nalizungumzia jambo, ushabiki huwa naweka pembeni, nazungumzia uhalisia. Ndio tofauti yangu mimi na watu wote unaowaona wewe ambao pengine umeshawahi kuwahoji.
Meja, umezungumza swala la uchaguzi, lakini pia nikakumbuka kauli moja ya Simba wa Yuda Mwinyi Kaduguda, akasema Simba pale Mo hana tatizo, Mangungu hana tatizo, wala Try Again hana tatizo. Tatizo lipo kwa wanachama, lakini pia kwa mashabiki wa Simba ambao wao ndio ambao waliweka katiba ambayo sasa hivi ndio katiba ambayo ni mbovu, lakini pia katiba ambayo inapigiwa kelele. Wao ndio ambao walipokea bahasha kipindi cha uchaguzi. Viongozi ambao wanasema sasa hivi waweze kuondoka madarakani ndio ambao waliwaweka. Je, unaungana na hii kauli au wewe msimamo wako uko wapi? Nani mbaya wa Simba, nani mchawi wa Simba kati ya mashabiki na viongozi?
Hiyo kwa sababu kalizungumza yeye, sasa acha na mimi nimjibu yeye kama ambavyo amezungumza. Yeye naye ni tatizo la Simba. Kwa nini? Kipindi ambacho uongozi unafanya fanya mambo yake kipindi cha Babla Hassan, yeye na wenzie walikuwa wanapita kwenye maredio wakimsema vibaya Babla kwamba ashauriki afanyaje. Kwa hiyo naye katika watu wa chokochoko naye yumo. Umeelewa? Kaduguda naye katika watu wa chokochoko naye yumo. Na hii sio swala la siri, ni swala la bayana, kwa sababu alikuwa anaingia kwenye vituo vya TV wakimzungumzia kwamba Babla hashauriki wala hasikilizi ushauri wao. Mtu akishachaguliwa kuongoza na wewe ushawahi kuwa kiongozi, tena kiongozi mkubwa, hutakiwi kwenda kumshambulia. Sisi tunashambulia kwa sababu sio viongozi. Mimi naweza kuzungumza lolote kwa sababu sio kiongozi, mimi ni shabiki. Umeelewa? Kwa Kaduguda yeye kwa kile alichokuwa anakifanya, maana yake inaonekana kabisa yeye alikuwa analeta chokochoko. Kwa hiyo ni kweli tatizo la Simba mashabiki nao na wanachama wanahusika, lakini tatizo kuu la Simba, umeelewa, pia lipo kwa viongozi na huyo Mo akiwa anachangia. Kwa nini? Yes, Mo aliichukua timu yetu ya Simba kipindi ambacho sisi tuna hali mbaya mno, na pale ndo alipoanza kuturubuni na kutushawishi, tukaamua kukubali Kile ambacho sasa hivi kinatutesa. Maana yake yeye alikuja akatutengenezea katiba, akaja akatuondolea Simba wetu. Sisi tulikuwa na Simba ambaye mwili mzima, akatokea Simba mwenye sura, akatuondolea nguvu moja kwenye nembo yetu, akatuachia tu Simba mwenye sura. Na wana Simba wote walikubali kile kwa sababu walikuwa na njaa. Walikuwa na njaa na kiu ya mafanikio. Na kweli Mo alivyokuja, kaweka fedha alizoweka, mwisho wa siku timu ikafanya vizuri, tukasahau kwamba katiba ambayo sisi tunaishi nayo ni katiba ambayo inatukandamiza. Tumeenda kwenye uchaguzi, hao hao ambao ni wanachama ambao wabahasha bahasha ambao wanachama wenye shida shida wenye njaa njaa wakapokea pesa wakampitisha Mangungu, na ile katiba ambayo inatuumiza sisi ndio ambayo inatutesa sisi. Kwa hiyo viongozi, huyo Mo na wanachama wanahusika kuibomoa Simba hii ambayo sasa hivi unaiona inaelekea shimoni.
Lakini jana ukimsikiliza msemaji amesema sasa hivi katika dirisha kubwa la usajili wanachama wa Simba lakini pia mashabiki wa Simba msiwe na wasiwasi, kwa sababu Mo mwekezaji mkubwa lakini pia rais wa heshima wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba ndiye ambaye kuelekea katika dirisha kubwa la usajili atasimamia shughuli nzima ya usajili. Una imani na Mo katika usajili au bado unaona ni chenga chenga na siasa katika mpira?
Hizo ni siasa. Alafu kwa mimi kama shabiki wa Simba na mwanachama, ninachokitaka sitaki maneno, nataka vitendo. Yaani sasa natamani kusikia kwamba Aziz Ki kasaini Simba. Maana ndio usajili ambao mimi unaweza ukanifurahisha. Lakini kuniambia eti atasajili, ataweka hela. Kwani mimi akiweka hela mimi nitapata nini? Mimi ninachokihitaji nione Simba inafanya usajili, sio wasimulizi, na usajili wenye mantiki. Wakati huo Simba yenyewe kama wenyewe tujisafishe ndani, kwa sababu sasa hivi ni kana kama unakiosha kikombe nje wakati ndani kichafu. Simba hata ukileta usajili wa maana, kama sisi wenyewe hatujajifanyia tathmini kwa maana ya kutengeneza mifumo yetu na kumaliza tofauti tulizokuwa nazo, hata ukimsajili Ronaldo, Lewandowski na Messi, bado Simba itaingia shimoni kama ambavyo ipo.
Simba imebomoka kuanzia ndani ya nyumba.
Yeah, of course imebomoka ndani. Kwa hiyo anachokifanya Ahmed Ally ni kufanya motivation kwa ajili ya mashabiki ambao wengine wamenuna, wengine wameona timu kama imeenda kombo. Kwa hiyo anachokifanya yeye ni kuwashawishi wanachama na mashabiki wapende timu yao, lakini mimi binafsi ninachokihitaji nione Mo anafanya usajili wa vitendo, sio usajili wa kuambia kwamba sasa hivi ataingiza, kwani kipindi ambacho hajaingia moja kwa moja, maana yake tatizo lilikuwa nini? Na sasa hivi kuna shida gani? Sikiliza, hicho anachokifanya Mo sasa hivi ni ujanja ujanja tu, kwa sababu kashasikia kuna watu wanaitaka timu. Kwa hiyo na yeye anajaribu kupambania ili aonekane kwamba na yeye ni mtu wa maana, kwa sababu yeye naye amesababisha sisi tufike tulipofika. Kwenye mechi za sisi kufanya maamuzi, yeye hayupo. Anasubiria mechi tunacheza labda Champions League au nini, zile mechi ambazo anaamini kwamba hapa kuna kibiashara ataenda vizuri, ndio ambazo yeye anakuwepo. Lakini unaona wenzetu kwa Yanga, Engineers, hata Yanga acheze sio na Ruvu Shooting, sio na JKT Ruvu. Unamuona? Lakini yeye anatusaliti kipindi ambacho sisi tunahitaji point. Sisi tulikuwa sio wa kugombania nafasi ya pili. Tulikuwa tunatakiwa kama tunakosa nafasi ya kwanza, ya pili tudondokee. Yani ya pili ni kudondoka, yani umeteleza kwenye nafasi ya kwanza, unadondoka kwenye nafasi ya pili. Sio kuitafuta. Yani sasa hivi ni kubahatisha kwamba inaweza tukapata au tusipate. Kwa sababu huyo tunayetai naye manake ametuzidi sisi magoli. Sasa tunalazimika karibia kila mchezo kufunga zaidi ya goli 3 au goli 2 ili tuweze, maana mechi zimebaki 2. Kwa hiyo inatakiwa tufunge magoli mengi ili tuweze kumfikia Azam, alafu tuangaliane sasa hapa nani mwenye magoli tuweze ku. Sasa hiyo ni na yeye mmoja wapo amesababisha sisi tufike hapa tulipofika.
Lakini mwanzoni ulisema Mo ndiye ambaye ameinua Simba. Sasa hivi unasema Mo ndiye ambaye ameisababisha Simba ifike kwenye hichi kilio ambacho mpo. Huoni kama kauli zako zinapingana na Bi Meja?
Mimi sijawahi kupingana, labda hujanisikia vizuri. Nakwambiaje? Wakati Mo anaichukua timu, umeelewa? Timu ilikuwa oehahe, umeelewa? Ilikuwa ni yani haiwezi kusajili vizuri. Alivyoichukua yeye akafanya biashara anazozifanya. Kweli timu ikasogea. Kwa sababu alichokifanya Mo sio kwamba kakifanya peke yake. Simba imeshiriki fainali mwaka 93. Umeelewa? Mo hakuwepo. Kwa hiyo Mo bado hajavunja ile historia. Yaani wanaona Mo amefanya jambo la maana sana Simba, lakini ile historia ya mwaka 1993 bado Mo hajaivunja. Sisi tunacheza robo kuingia nusu. Umeelewa? Lakini hatujafikia level ya kucheza fainali. Kwa hivi ni vitu vya kawaida. Kweli imeinuka Simba, lakini imeinuka na yeye ameinuka kibiashara. Kwa sababu ni win-win situation. Mo haisaidii Simba isipokuwa kuna biashara inafanyika kati ya Mo na Simba, na ndio maana ukiangalia jezi ya Simba ina matangazo yake peke yake. Sasa hapo huwezi kusema anaisaidia wakati yeye anafanya biashara. Sasa sio swala la kusaidia hapo. Yaani anafanya biashara kwa Simba, Simba inanufaika na yeye ananufaika. Win-win situation.
Ile tunategemea, lakini yeye anaitegemea zaidi Simba kuliko sisi tunavyoitegemea, kwa sababu yeye Mo hawezi kwenda kuidhamini Yanga kutokana na siasa za mpira. Lakini sisi tajiri yoyote anaweza kuidhamini Simba. Yes. Yani Bakhresa anaweza kuidhamini Simba, hata huyo GSM anaweza kutoka pale Yanga akaidhamini Simba. Umeelewa? Kwa sababu inasemekana naye pia anahusima Simba. Lakini Mo kwa hizi siasa, yani kutoka hapo akaidhamini Yanga ni ngumu sana.
Tuje hapa, kelele nyingi zimekuwa mtaani mkishinda kwenye tangu Mgunda achiwe timu, kuna mashabiki ambao wanasema sasa hivi Mgunda anatosha. Huenda ni wakati sahihi wa viongozi kuweza kuamini wazawa. Katika mechi kadhaa ambazo Simba amecheza chini ya Mgunda na mpaka sasa hivi performance nzima ya kikosi chako, unaona ni wakati sahihi wa viongozi lakini pia wanachama kuweza kuwa na kauli moja kusema sasa tunamhitaji Mgunda kuweza kutuvusha katika msimu huu wa mwaka 2024-25.
Ukimwona.